Wa mkoa wa Kusini Unguja, Mheshimiwa Rashid Hadid Rashid amesema serikali mkoani humo haitokuwa tayari kuwavumilia wafanyakazi au watendaji wazembe na watakaoshindwa kuwajibika ipasavyo katika kutoa huduma kwa wananchi. Amesema serikali ya awamu ya 8 chini ya Rais Dr. Mwinyi imekuja kusisitiza suala la kuwashughulikia wananchi kwa kuwatatulia changamoto zao zinazowakabili, hivyo si jambo la busara kwa wafanyakazi au watendaji wanaokwenda kinyume na maagizo haya. Mheshimiwa Hadid amesema hayo wakati akizungumza na wafanyakazi na watendaji wa wilaya Kati, ambapo alisema serikali ilinadi sera zake na ilani kwa wananchi, hivyo ni vyema watendaji na wafanyakazi kubadilika na kuondokana na kufanya kazi kwa mazoea ili kuendana na kasi ya awamu ya 8 katika kukuza uchumi na kuwaletea maendeleo wananchi.
Nilisema leo hii nikutane na nyinyi wafanyakazi, niwaambie kwamba awamu hii ni awamu ambayo inakwenda spidi si ya kawaida. Kwa maana hivyo, mtu yeyote ambaye atajiona kwamba mimi spidi hii si mudu, ni vyema akae kidogo pembeni, apishe wengine tuende na spidi yetu. Kwa maana hiyo, naomba sana wafanyakazi tufanye kazi kwa ufanisi ulio mkubwa. Kuna miongozo. Kwa bahati nzuri, rais wetu kazungumza kwa makini sana. Rais wetu kazungumza wakati alipofungua Baraza la Wawakilishi, katoa maelekezo mazuri tu ya utendaji kazi, tumesikia.
Aidha, ameonya tabia baadhi ya viongozi kufanya kazi kwa misingi ya ubaguzi wa dini, rangi au kabila, kwani kufanya hivyo ni kuzorotesha maendeleo ya taifa na viongozi wa wilaya hiyo. Amesema licha ya juhudi mbalimbali zinazoendelea kuchukuliwa katika kuimarisha huduma muhimu za kijamii, lakini bado kumekuwa na baadhi ya changamoto mbalimbali, hasa katika sekta ya maji, afya, elimu na miundombinu ya barabara. Akizungumza kwa niaba ya wafanyakazi, msaidizi mkurugenzi idara ya elimu, maandalizi na msingi, Baraza la Mji Kati, Somoe Saidi Musa, amemhakikishia mkuu huyo kuwa watafanya kazi kwa kufuata sheria, miongozo na taratibu ili kuleta mafanikio kwa mkoa na taifa kwa ujumla.
Tunakuahidi kwamba tutafanya kazi kwa kufuata miongozo, maelekezo, ahadi za Mheshimiwa Rais, lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na dira ya maendeleo ya 2050 ili tuweze kufanya kazi zenye kuleta tija na tuondokane na ule ufanyaji kazi wa mazoea. Tunakuahidi pia tutafanya kazi kwa mapenzi bila ya ubaguzi, kubaguana labda wa kusini na kaskazini. Tutafanya kazi kwa ufanisi na kuleta maendeleo kwa mkoa wetu na taifa kwa ujumla.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Kusini Unguja, ni mimi Sadam Seif wa ZCTV Media.